So, my name is Pst.samodinga.
Jina langu naitwa mchungaji, jina lake anaitwa Mchungaji Odinga.
I have a ministry over there in Luanda, Western Kenya.
Ako na huduma kule Luanda, kule upande wa magharibi mwa Kenya,
And by the grace of God, we are doing well.
na kwa neema ya Mungu wanaendelea vizuri.
I'm married. I have one female wife.
Ameoa, ana mke mmoja wa kike,
Yeah, because a lot of things are happening nowadays.
kwa sababu siku hizi mambo mengi yanafanyika.
You may hear someone saying, I'm married, and they are married to their fellow men.
Unaweza kusikia mtu akisema ameoa na kumbe ameoana na mume mwenzake.
That's why I say the female wife.
Ndio sababu nikasema mke wa kike.
God has blessed us with children,
Mungu amewabariki na watoto,
a son and two daughters.
kijana wa kiume na wasichana wawili,
And they are a blessing to me.
na wao ni baraka kwake.
They did send their regards.
Wametuma salamu zao.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because I told them I'm going home.
Sababu niliwaambia ninaenda nyumbani.
Amen.
Amen.
I have a history in this place because I was born here.
Niko na historia ya mahali hapa kwa sababu nilizaliwa hapa.
This man here is the one that led me to Christ
Huyu mwanaume huyu ndiye aliyeniongoza kumjua Kristo
in the year 2007.
mwaka wa 2007.
By that time I was a Rasta man
Wakati huo nilikuwa mtu wa rasta
and I was selling weed just here.
na nilikuwa ninauza bangi area hii.
All kinds of those things.
Nilikuwa ninauza kila aina ya hizo vitu hizo.
So when I entered here, I was drunk.
Na kuna wakati nilipoingia hapa nikawa nimelewa.
I was drunk when I entered here.
Nilipoingia hapa nilikuwa mlevi.
And I had my rasta and I had several rolls of weed.
Na nilikuwa na rasta zangu na misokoto kadhaa ya bangi.
But he was patient enough to endure
Lakini alivumilia, alikuwa na uvumilivu nami
and to handle me just the way I was.
na kunikabili jinsi nilivyokuwa.
That's why I've told the people in my church, the ushers,
Ndio sababu nimeambia wale maasha wa kanisa langu
not to kick anyone out of the church.
wasimfukuze yeyote nje ya kanisa.
Even when they come while drunk.
Hata wakiingia, wakija wakiwa walevi,
As long as they are not stubborn,
bora tu wasiwe wasumbufu, wacha waketi.
let them be. Amen.
Amen.
Because I remember where I came from.
Sababu ninakumbuka kule nilikotoka.
That is how I came.
Hivyo ndivyo nilivyokuja.
And I do ask myself, how if they could have kicked me out?
Na huwa najiuliza wakati huo kama wangelinifukuza
Where will I be?
ningelikuwa wapi?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I tell my ushers to be patient with people.
Huwa ninaambia wale wasaidizi wangu pale kanisani kuwa wawe wavumilivu na watu wengine.
Tell your neighbor, be patient with people.
Ambia jirani yako kuwa mvumilivu na watu.
At times, the person you despise today
Kuna mtu ambaye unamdharau sasa
may be your help tomorrow.
anaweza kuwa wa msaada kwako kesho.
The person you look down upon today may turn out to be the person you are depending on tomorrow.
Mtu ambaye unamdunisha huenda wakati mwingine atakuwa mtu utakayemtegemea.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because he was patient enough with me
Kwa sababu alikuwa mvumilivu sana nami
until I became.
hadi nikawa.
My transformation was not in a day or on a month.
Kubadilika kwangu hakukuchukua siku moja ama mwezi, ulichukua muda mrefu.
It took some time. I used to come with my rasta.
Nilikuwa nakuja na rasta zangu, ninaketi hapo, baada ya ibada mimi naondoka, na ninapoenda nyumbani
I sit there. After service, I go. And when I go home, I also smoke a little bit.
navuta ile bangi yangu kidogo, lakini nilikuwa bado nakuja tu.
But I just used to come. One day he called me. I thought he didn't know.
Siku moja akaniita, nilifikiria hajui,
But he knew.
lakini alijua,
But he was patient enough to handle me.
na alikuwa mvumilivu nami ili kunilea.
May God give you the grace to be patient with people.
Wacha Mungu aendelee kukupa neema hiyo ya kuvumilia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Be patient with some situations.
Kuwa mvumilivu na hali zingine, sio tu watu.
Not just people.
Even some situations in life.
Hata hali zingine.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
When you set up a business today, it will not just speak by tomorrow.
Unapoanzisha biashara leo hii, Haitainuka tu kwa siku moja.
You have to be patient and wait.
Lazima uwe mvumilivu na ungoje.
Because there is power in patience.
Kuna nguvu katika kungoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, wait.
Ambia jirani yako ngoja.
There are some things that take time to mature.
Kuna vitu ambavyo huchukua muda kukomaa, hata huduma.
Even a ministry. I was talking to the members of my church.
Nilikuwa ninaongea na washirika wa kanisa langu.
And I was telling them, the ministry is now 10 years.
Unajua huduma hiyo saizi ina miaka 10.
And when you look at it, it doesn't look like 10 years.
Na ukiangalia haikai ya miaka 10.
Praise the Lord, the living God.
Jina Bwana litukuzwe.
It doesn't look like 10 years.
Haikai ya miaka 10.
There are stuffs I had to endure.
Kuna mambo ambayo ilibidi nivumilie.
There are stuffs I had to be patient.
Kuna mambo ambayo ilibidi nisingoje.
There are some things even when I don't feel like, but I'm forced to.
Kuna mambo ambayo hata kama sijisikii inanibidi kwa ajili ya kesho.
For the sake of tomorrow. Praise the Lord, the living God.
Jina Bwana litukuzwe.
I don't know why I'm going that direction.
Sijui kwa nini naelekea upande huo.
But it's possible maybe there is somebody I'm addressing.
Pengine kuna mtu ambaye ujumbe huu ni wake.
Don't be that person that gives up easily.
Usiwe mtu yule wa kuinua mikono na kusarenda haraka.
Don't even give up with salvation.
Usiwe mtu wa kufa moyo haraka.
Don't give up on that dream.
Usife moyo na ndoto hiyo yako.
It is possible you had that dream 20 years ago,
Pengine ulikuwa na ndoto miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita.
10 years ago. Don't give up on that dream.
Usife moyo.
It will manifest in due time.
Lazima itatimia wakati wake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. So every time I come here, I'm home.
Haleluya. Kwa hivyo kila wakati ninapokuja hapa niko nyumbani.
And that's why I don't have to notify him in advance.
Na sio ndio sababu, sio lazima nimjulishe mapema kwamba nitakuja.
When I told him yesterday evening, I'm coming.
Mimi nilimwambia jana jioni nitakuja.
I'm coming.
Nakuja.
And he thought it was a joke.
Na akafikiria pengine ni mzaha.
He asked me, where are you?
Na akaniuliza uko wapi?
And I told him, I'm just around.
Nikamwambia niko karibu hivi, niko tu hapa karibu.
I'm just around. And I was supposed to be ministering in Imara Daima, where I was yesterday.
Nilikuwa ni hudumu kule Imara Daima nilikokuwa.
But I told them, no.
Lakini nikamwambia hapana.
I'm going somewhere.
Ninaenda mahali.
Because I wanted to be here this day.
Kwa sababu nilitaka kuwa hapa leo hii.
Because every time I'm here, there are some things I walk out with.
Sababu kila wakati nikiwa hapa kuna mambo huwa ninapoondoka ninaona nimebeba.
Not physical things, but spiritual.
Sio mambo ya kuonekana, lakini ni mambo ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Many believers have been blinded by physical things.
Watu waamini wengi wamepofushwa na vitu vya kuonekana,
But it is the spiritual that dictates the physical.
lakini ni mambo ya kiroho ndio huendesha mambo ya kimwili.
So you need to desire more of the spiritual things.
Kwa hivyo ni lazima uwe na kiu cha vitu vya kiroho,
Because once you get of the spiritual,
kwa sababu unapopata vitu vya kiroho
it will dictate who you become in the physical realm.
kitaamurisha vile vitakavyofanyika kimwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So I'm done with my introduction.
Nimemaliza na kujitambulisha kwangu.
And I want to thank God for causing me to be here today.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kunifanya niwe hapa leo hii.
And I want to thank Bishop Peter
Na nataka kumshukuru Askofu Peter
for giving me this opportunity even to serve.
kwa kunipa nafasi hii nishiriki nanyi.
When I came, I was not expecting to serve.
Nilipoingia sikutarajia kwamba nitapewa nafasi ya kuhudumu.
I thought I'll just sit down and be blessed.
Nilifikiri pengine nitaketi tu chini nibarikiwe.
But because he has given me this opportunity,
Lakini kwa sababu amenipa nafasi hii,
I will use it in accordance to the grace that God will give me.
nitaitumia kulingana na neema ile Mungu atanipa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. So you can turn to your neighbor, give them a high five and tell them, welcome to the Word of God.
Geukie jirani yako, mpe salamu za juu, umwambie karibu kwa ibada.
And turn with me to the book of Judges number 15.
Na tuingie katika kitabu cha
Judges number 15.
Tuende katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15.
Waamuzi. Umenifanya ibada ni kuabudu. Umenifanya ibada ni kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na Just touch it, I'll get you. Mamlaka na nguvu ninazo. Nataka tu tafute Judges 15 as I worship.
Tafuta tu kitabu cha Waamuzi
Utanisaidia tu mahali ulipo. I love worshiping God.
sura ya 15.
God gave me the grace to play in many areas.
Mungu alinipa neema ya kucheza sehemu nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Nifanya ibada ni kuabudu. Nifanya ibada ni kuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo Bwana, maana uko ndani yangu, maana uko ndani yangu Bwana, maana uko ndani yangu. Nifanya ibada kuabudu, nifanya ibada nikuabudu. Umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu kufanya lolote utakalo Baba, mamlaka na nguvu Baba ya kufanya lolote utakalo Baba, maana uko, maana uko ndani yangu Baba, maana uko, maana uko ndani yangu Roho, maana uko ndani yangu, maana uko ndani yangu we, maana uko ndani yangu, maana uko ndani yangu Yesu, maana uko ndani yangu, maana uko ndani yangu Baba, maana uko, maana uko ndani yangu, maana uko, nifanya ibada ni kuabudu.
Fanya ibada ni kuabudu. Fanya ibada ni kuabudu. Fanya ibada ni kuabudu.
Judges number 15.
Waamuzi sura 15.
I'll read from verse, let me give you the verse.
Nitasoma kuanzia mstari, wacha niwape ni mstari.
Verse number, let me read from verse number 2.
Nitasoma kuanzia mstari wa pili.
The Bible says, and her father said, I verily thought that thou had utterly Hated her. Therefore I gave her to thy companion. Is not her younger sister fairer than she? Take her, I pray thee, instead of her. And Samson said concerning them, Now shall I be more blameless than the Philistines, though I do them a displeasure. And Samson went and caught 300 foxes, and took firebrands, and turned tall to tail to tail, and put a firebrand in the midst between two tails. And when he had set the brands on fire, he let them go into the standing corn of the Philistines, and burned up both the shocks and also the standing corn with the vineyards and olive.
Some kwa Kiswahili.
Biblia inasema Waamuzi 15 mstari wa 2. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hao Wafilisti hapo nitakapo wadhuru. Samsoni akaenda akamkamata mbweha 300, kisha akatwaa viege vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kiege kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile viege, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata mashamba ya mizeituni. Amen.
Amen. May God bless the scripture.
Mungu abariki andiko.
Let me read Luke chapter number 9.
Acha nisome Luka Mtakatifu sura 9.
I forget about 9. Let's read Luke 10, verse number 1.
Acha tusome Luka 10 mstari wa kwanza.
Verse number 1, the Bible says, After these things, the Lord appointed other 70 also, and sent them two and two before his face into every city and place where he himself will come.
Soma kwa Kiswahili.
Kiswahili? Luke 10 and verse 1.
Biblia inasema baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 wakatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia.
Just verse number 1.
Amen.
Just verse number 1.
Mstari wa kwanza tu.
Yes, that's what I was looking for.
Huo ndio mstari nilikuwa nautafuta.
I think you can see Samson did bind the fox two by two.
Naona hadithi ya Samsoni, mnaona Samsoni anaunganisha mbweha wawili wawili wawili.
And when Jesus also chose the 70,
Na wakati Yesu alipochagua wale 70,
he's also sending them two by two.
anawatuma wawili kwa wawili.
Praise the Lord, the living God.
Jina Bwana litukuzwe.
I want to use a little time to bring to you what God has sparked in my spirit.
Nataka nichukue muda kidogo kuleta lile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
So I want you to be attentive and follow me very well.
Kwa hivyo nataka muwe makini vizuri sana.
The Bible is talking about this man called Samson.
Biblia inaongelea mtu huyu aliyeitwa Samsoni.
The Bible says he was a Nazarene and he was the strongest man on this planet.
Biblia inasema alikuwa Mnazareti na alikuwa ndiye mtu mwenye nguvu katika ulimwengu huu.
There was no man that could stand Samson.
Hakuna mwanaume yeyote angeliweza kumkabili.
The kind of strength he had was more than a bulldozer.
Nguvu zile alizokuwa ilikuwa zaidi ya kawaida.
Praise the name of the living God.
Na Bwana litukuzwe.
Even when you call 100 men, they could not stand Samson.
Hata kama ungeliita wanaume 100 hawangemweza.
He was much stronger than you can imagine.
Alikuwa na nguvu za kupita kiasi.
So the Philistines really wanted to know the source of his strength
Kwa hivyo Wafilisti walitaka kujua siri ya nguvu zake
and what they could do so that they could overpower him.
na kile ambacho wangelifanya ili wamzidi nguvu.
So this means that Samson had a secret.
Kumaanisha kwamba Samsoni alikuwa na siri.
Every believer in church, you have your power point.
Mtu yeyote muamini kanisani, uko na mahali pako pa nguvu.
You cannot be a believer, you cannot be a servant of God who does not have a power point.
Hauwezi kuwa muamini, huwezi kuwa mtumishi wa Mungu usiyekuwa na mahali ambapo kuna nguvu zako.
Samson had a power point, and his strength was in his hair.
Samsoni alikuwa na mahali pa nguvu, na nguvu zake zilikuwa kwenye nywele zake.
So the moment he disclosed the secret,
Wakati ule alipotambua siri yake,
that was the genesis of his downfall.
huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuisha kwake.
There are some things as a believer that are supposed to be kept a secret.
Kuna mambo kama muumini ambazo ni lazima ziwekwe siri.
There are some testimonies.
Kuna shuhuda zingine nilikuwa naambia watu kwa kanisa langu, kuna hata shuhuda zingine ambazo hauwezi kusimama na kutangaza.
I was telling people in my church that there are even some testimonies that you don't come and broadcast. You only share them with your servant.
Unashiriki tu na watumishi wa Mungu.
Praise the Lord, the living God.
Bwana litukuzwe.
Not everything is supposed to be publicized.
Sio kila jambo linafaa litangazwe.
Not everything is supposed to be announced.
Sio kila jambo linafaa litangazwe.
There are some people who fail because they publicize some things.
Kuna watu walioanguka kwa sababu waliweka wazi siri zao.
There are some marriages that broke because they were made public.
Kuna ndoa zilizovunjika kwa sababu walitangaza siri zao.
Don't post everything on social media.
Usitume kila jambo kwenye mitandao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Ya Bwana litukuzwe.
The time Samson revealed the secret
Wakati ule Samsoni alipotoboa siri yake
to someone he really trusted and thought that this is the person I can share with.
kwa mtu yule ambaye alimwamini na alijua huyu ndiye mtu ninayeshiriki na yeye, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye kila wakati.
This is someone who is always with me. There are some people who are always with you.
Kuna watu ambao kila wakati mko nao.
There are some people who are in every moment of your life.
Kuna watu ambao kila wakati wako katika maisha yako, lakini wao ni wajasusi,
But they are spies. They are looking for a reason to bring you down.
wanatafuta njia ya kukuleta chini.
They pretend to be your family friends.
Wanajidanganya kuwa marafiki zako,
They pretend to be so close to you.
wanajidanganya kuwa wako karibu sana, wanajidanganya kwamba wao wako wanakushughulika sana, lakini kwa ukweli ni wachunguzi, ni maajenti wa Ibilisi,
They pretend to be so concerned about your situation. But in real sense, they are spies. They are agents of the enemy looking for a cause to bring you down.
wanatafuta sababu ya kukuweka chini.
There are some things you need to be silent.
Kuna mambo ambayo lazima unyamaze, lazima uyafunikie, usiyatambue, usitambue siri za nguvu zako, kwa sababu hivyo ndilo shetani atatumia kukuangusha.
You need to cover them. Don't reveal the secret of your strength, because that is what the enemy will use to bring you down. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So this man called Samson,
Kwa hivyo huyu mwanaume anaitwa Samsoni, Biblia inasema alipatana na mpenzi msichana fulani, na wakati alipopatana na msichana huyo, Biblia inasema akaenda,
the Bible says that he fell in love with a certain lady. And when he fell in love, the Bible says he went. And when he went to the father of that lady,
na alipoenda kwake na yule msichana,
and he wanted to have the lady.
na alitaka kumchumbia yule msichana.
So when he got there, the father told him, no, I've already given her.
Alipofika kule, baba msichana akamwambia, hapana, nishampeana,
I've already given her to your friend.
nimepeana kwa rafiki yako, kwa hivyo chukua yule dada yake,
So you can take her sister. Because I think she is even fairer than her.
sababu ninajua yeye ni mzuri zaidi kukuliko.
But because of the love that Samson had for that girl, he was not ready to take anyone else.
Lakini kwa sababu ya mapenzi ambayo Samsoni alikuwa nayo kwa huyo msichana, hakuwa tayari kufanya mabadiliko, hakuwa tayari kubadilisha.
He was not ready for the change. He knew what he wanted.
Alijua kile alichokihitaji, alijua kile
And he knew what he was going for. He was
Hakutaka hakuwa anaendea urembo, alikuwa anaendea dhamana, alikuwa anaendea kile cha hakika.
He was going for the quality. He was going for the original. There are people in church who don't even know what they are praying for.
Kuna watu kanisani ambao hawajui ni nini wanakitafuta, hawajui ni nini wanataka.
They don't know what they want of God. They can take anything.
Wanaweza chukua chochote, wanaweza chukua kila kitu.
They can take everything. But listen to me, somebody.
Sisikize sasa, kama wewe ni mwamini, kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima ujue kile unachokisimamia, lazima ujue kile unachohitaji.
If you are a believer, if you are a child of God, then you need to know what you're standing for. You must know what you want. And if it is changed,
Na kama
if it is changed, you should not accept it because you know what you want.
kitabadilishwa, usikubali, kwa sababu unajua kile unahitaji.
But people who do not know what they want, they take anything.
Kuna watu hawajui kile wanachokitaka, wanachukua kila kitu, wanachukua kila kitu kwa sababu kimeletwa.
They take everything because it has been presented. Samson refused, even after being persuaded that the younger is fairer, she is more beautiful than the one he wanted.
Samsoni alikataa, hata baada ya kuchanganywa kwamba yule mdogo ni mzuri zaidi, ni mrembo zaidi kuliko yule aliyemtaka, lakini kwa sababu alijua kile alichokihitaji, alisema sitakubali, alisema sitakubali.
But because he knew what he wanted, he said, I'm not accepting. I will not accept. I need people in church that are saying, I will not accept my blessing to be changed.
Ninahitaji watu kanisani ambao watasema sitahitaji baraka zangu kubadilishwa, sitakubali kazi yangu ibadilishwe, sitakubali, kwa sababu najua kile ninachohitaji, ninajua kile nilichoona ndani mwake, ninajua kile ninahitaji.
I will not accept my job to be changed. I will not accept because I know what I desire. I know what I saw in her. I know what I need. So I will not take any opportunity because I know the opportunity I deserve.
Kwa hivyo sitachukua lolote, kwa sababu nafasi yangu, najua neema ambayo ninahitaji, najua upako yule ninayohitaji, najua zile baraka zile ninahitaji.
I know the grace that I deserve. I know the anointing that I deserve. I know the blessing that I deserve. I will not allow the devil to take it and to replace it.
Sitakubali shetani kuchukua ili kubadilisha.
There are people that are walking around with replaced blessings.
Na wale, kuna watu wanaotembea na baraka ambazo zimebadilishwa.
Am I talking to people in this house?
Kuna watu naongelea kweli hapa kanisani.
Am I talking to people here? I will not allow my ministry to be changed.
Sitakubali huduma yangu kubadilishwa, sitakubali ndoa yangu kubadilishwa, sitakubali
I will not allow my marriage to be changed. I will not allow the gift of God in my life to be changed.
baraka za Mungu maishani mwangu kubadilishwa, sitakubali nafasi ya watoto wangu kubadilishwa, sitakubali kile Mungu amenitengenezea kibadilishwe, sitakubali ubadiliko wowote kwa maisha yangu.
I will not allow the position of my children to be changed. I will not allow what God has prepared for me to be replaced. I'm not allowing any replacement in my life. I will only accept that which is original.
Nitakubali tu kile ambacho ni cha sawa.
We are going for the original anointing of this altar, the original blessing of this altar, the original blessing.
Tunaendea kile cha sawa, usawa kamili wa mtumishi, upako wa mwanzo wa madhabahu haya.
We are not going for looks. They are telling her, can't you see?
Hatuendei muonekano. Hauoni
She's more beautiful than her sister.
yule mrembo zaidi kuliko dada yake?
I think he'll be comfortable with her.
Nafikiri atakubali.
I was not going for the beauty.
Sikuwa nakujia urembo.
It is what we call an inner beauty.
Kuna ule urembo wa ndani, kuna ule urembo tunaoita wa ndani, hauonekani kwa macho ya nje, unaonekana kwa macho ya kiroho.
We have what we call an inner beauty. It cannot be seen by the physical eyes. It is seen by the spiritual eye. We are not going for the physical. We are going for the spiritual.
Hatuendei vitu vya kuonekana, tunaendea vitu vya kiroho,
We are going for what the eye cannot see.
tunaendea kile roho macho haiwezi kuona, kwa sababu Biblia inasema kile macho hayajaona, kile ambacho sikio halijasikia,
Because the Bible says, what the eye has not seen, what the ear has not seen, what has not run into the heart of man, but it has given to us by the Spirit.
kile ambacho kimetoka kwa roho ya mwanadamu kapewa kwa roho.
We are going for the spiritual.
Tunaendea ya kiroho.
I'm talking to people that are saying today, I will go for my original peace, my original position.
Ninaongelea watu kwamba wanaosema leo nitaendea kile cha asili, kia asili, nafasi yangu ya original.
That is what I'm going for.
Kile hicho ndio tunachoendea.
Even if it has been taken, I will fight for it.
Hata kama imechukuliwa, nitakipigania, nitapigania.
I will wrestle. I'm willing to talk to the wrestlers.
Wewe uko tayari kueleza?
I want to talk to the wrestlers.
Nataka kuongelea wale watu wako tayari kupigana, wale watakaosema sitanyamaza,
People that are saying, I'm not resting on this. I'm not settling for this. I am going for my own.
sitakubali hiki, ninaendea yule aliyenipa, hata kama kimechukuliwa lazima nikifuate, ninakifuata kwa sababu ni changu.
Even though it has been taken, but I'm pursuing. I am following up because it belongs to me. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are people that were heavily anointed,
Kuna watu ambao mwanzo walikuwa na upako mkuu,
but along the line,
lakini katika safari
they lost their anointing.
wakafika mahali wakapoteza upako huo,
And they are just now masquerading.
na sasa wako tu wanasambaa, wanatembea tu na ule mwamko na ile ujuzi kwa yale mambo waliyojua, wanatembea kwa kukumbuka kwamba nilikuwa naombea watu,
They are walking around in euphoria. The experience, the things they used to do. They are walking around in memories. I used to pray for people. I used to pray for mad people and they came.
nilikuwa naombea hata wazimu na wanapona.
Do we have mad people nowadays?
Kuna watu
Don't tell us you used to do.
usituambie ulikuwa una.
I used to order things from Dubai.
Nilikuwa ninaamurisha vitu kutoka Dubai.
Praise the Lord, the living God.
Jina Bwana litukuzwe.
What happened?
Nini ilitendeka?